Nimeona watu wengi wanazungumzia mzozo wa Irani na Marekani na Israeli, lakini wanazungumzia kishabiki na kuonyesha kwamba wao wanavifahamu sana vile vita. Utafahamu vipi wakati wewe sio kiongozi wa Irani wala Muisraeli wala sio Marekani? Unajua chimbuko lake la chini watu wanahitaji nini? Kwa sababu labda ungekuwa kiongozi ukatuambia katika vikao na wewe unakaa unasikia wanapanga moja mbili tatu, lakini hakuna mtu ambaye anayejua nini kinachopangwa. Kwa hiyo wasemaji wote wanaosema wanasema kitu kutokana na nafsi yao wanavyofikiria. Hawasemi kitu kwamba hiki kitu kina uhakika, kwa sababu hawamo katika vile vitu na hawana taarifa ya kile vitu. Unaposema unasikiliza waandishi wa habari, propaganda siku hizi zimekuwa nyingi sana, hususan mitandao yenyewe imeshikwa na hao mabwana wakubwa. Unadhani watakupa picha sahihi hizi wewe uelewe? Huwezi kupewa picha sahihi, utapelekewa picha tu ambayo inaonyesha kwamba wao wanafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo Watanzania kuzungumzia hivi vita, kusema kwamba wanavijua kiini chake, wanatudanganya. Hakuna hata mtu mmoja anayejua, kwa sababu hakuna aliyekuwa kiongozi Palestina, hakuna kiongozi aliyekuwa Israeli wala Irani wala Marekani. Kila mtu anazungumziwa kutokana na ule muono. Sasa watu wanafika mbali sana kuzungumza sijui mabomu yamefanyaje. Hapana, wanakosea, hawezi kuzungumza hivi vita, ila sisi tunaweza kuzungumzia kidini hivi vita. Hapo kidini unaweza ukazungumza kwamba je, Mashariki ya Kati kwa mujibu wa dini nini kitatokea? Mashariki ya Kati ndiyo mahala ambapo patatokea mlipuko mkubwa na ndiyo mahala ambapo kutatokea vita vikubwa pale. Lakini achana na hivi vita vinavyopigwana sasa hivi. Hivi vita vitamalizika tu. Irani watakuwepo na Waisraeli watakuwepo. Wala sikwambie mtu kwamba itafika mahala eti Waisraeli watafutwa, Wairani wataondoka kwa mujibu wa dini, sio kweli. Kwa sababu Israeli ndiyo mahala ambapo patakuja kuchimbuka na kufanya chimbuko kubwa sana la kuja Masihi Dajjali. Israeli pale ndo machafuko yatatokea. Waisraeli wale Wayahudi watakuja kupigwa kipindi ambacho Mahdi amekuja na Nabii Isa amekuja, watapigwa Wayahudi wale, watakuja kujificha katika mjiti ule. Mti utakuwa unamwita muumini, ayuhal mu'min, ewe muumini, taal, njoo. Yahudi amejificha hapa, njoo umuue. Mti wenyewe utakuja kusema. Sasa hivi vita ni vya kawaida tu, vitakwenda alafu vitakwisha, ila bado vitakuja vita vikubwa sana vya kuashiria sasa mwisho wa dunia unakuja. Natamani usome kama Mathayo.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Tulia kidogo. Jerusalem kuna hekalu pale la Suleiman. Wanafunzi wake wakamwendea, wanamuonyesha majengo ya hekalu yaliyokuwepo pale. Endelea.
Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote?
Ndiyo. Ndiyo.
Amin ninawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitobomoshwa.
Ambalo halita bo. Mbona Yesu utabiri wake, ile hekalu litabomolewa.
Yani hekalu Israeli.
Pale litapigwa vibaya mno. Yaani halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Endelea kidogo.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Ndiyo. Sikiliza, unaona wanafunzi hao au ya kubomoshwa lile hekalu na jiwe yatakuwa lini? Endelea.
Ehe, anakwambia kwamba nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na Yesu tutajuaje kwamba we dalili sasa unakuja? Endelea.
na ya mwisho wa dunia?
Umeona maneno haya? Wanamuuliza, wanataka kujua na ya mwisho wa yani kiama kitakuwa lini na dalili zipi kwamba tutajua sasa hivi kiama kinalikaribia. Endelea.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Cha kwanza akatoa onyo, angalieni mtu asiwadanganye. Kwa nini?
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Wakisema mimi ni Kristo, nao inatosha. Hawatokea watu sasa hivi. Yesu anasema watadanganya.
Wapo. Kuna watu wanajiita manabii.
Sasa haya ndiyo mambo ya kuyasema katika vita hii. Watu wasizungumze kutaka kujua wao wanawajua wa Marekani, wao wanawajua wa Irani. Wewe haupo kule, utawajuaje bwana? Endelea.
Nanyi mtasikia habari za vita na za vita zipo Na matetesi ya vita.
Habari za nini hizo? Sasa hivi zipo ama? Endelea. Na mtasikia watu wanatetea tetesi za vita, nataka kumpiga fulani, aendelea bado.
Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia.
Kutu. Umeona Yesu anavyosema? Haya sikutisheni haya. Haya yatatokea tu, lakini
Lakini ule mwisho bado, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya ardhi mahali.
umeona? Kwa hiyo haya yatapita. Litafanyaje? Na ufalme.
Akwambia kwamba mahali mahali.
Umeona maneno ya Yesu. Kwa hiyo haya yatapita tu. Anasema mwisho bado mtasikia vita, taifa litaondoka, litakwenda kupigana na taifa jengine, ufalme utaondoka, utaenda kupigana ufalme na wengine, mtasikia matetemeko, njaa. Yesu alishayasema haya. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida sana. Watu wasitegemee kwamba pale eti vita vitaendelea. Bado Yesu anasema vile vita vitaisha tu. Baada ya kuisha sasa ndo vitakuja vita vingine vya ukombozi. Sasa sisi kwenye Uislamu, Mtume aliweka dunia katika vipindi vitano, zama tano. Kipindi cha kwanza, kipindi cha unabii ambapo mwenyewe Muhammad yupo. Kutoka Adamu mpaka Mtume Muhammad, kipindi cha unabii, kipindi ambacho watu walikuwa wanapata maelezo direct kutoka kwa Mungu, anashusha kwa nabii wake anawaambia. Lakini kipindi kilichopita kikaja kipindi cha khilafa ambapo dunia itakuwa inaongozwa kwa ukhalifa. Ndio kipindi ambako Abubakari, Othmani, Ali, sawa bwana na Abubakari, Othmani, Ali, Umar bin Khattabi. Kisha Mtume akasema kikisha toka kipindi hiko kitapata kipindi cha wafalme wataokuja kuchanganya dini na siasa.
Dini na siasa
Na siasa ndio kina Ottoman zile unazoziona empire kina Abasia kina nani, wakawa wanachanganya dini na siasa. Lakini akasema badala ya hapo kitakuja kipindi cha wafalme au wakubwa majeuri, hawatosikia lolote. Ndio kipindi hiki cha nne cha tatu cha nne tulichokuwa nacho.
hawasikii lolote.
Yaani hao hawataki dini, ndio wao sasa.
Wakina Trump,
Hiki kipindi Mtume kashakitabiri kwamba wao watatokea kipindi hiki.
wakina Netanyahu,
Hao hawatotaka chochote na hawatotaka dini yoyote itawale, wala hawatotaka wao kwamba dini ifanye kazi, sheria za Mungu zifanye kazi. Wao wataamua sheria zao binafsi ndizo zifanye kazi. Sijui umeelewa. Leo ukizungumzia Marekani, leo Marekani ndio mahala ambapo wanahamasisha ushoga, si ndio hivyo? Lakini kitabu cha Biblia hakikubali ushoga, na yeyote anayekataa ushoga anatakiwa afanyeje? Anatengwa, anauawa, anateswa. Lakini vitabu vya Mungu havikubali ushoga. Lakini Marekani anasema ushoga lazima. Kwa hiyo amekuja kupingana na dini zile sasa. Ile mifumo ya sheria ya Mungu yeye ataitoa, ataweka sheria zake, hawatokubali mifumo ya Mungu. Na ndio maana nchi yoyote itakayoonekana ina muelekeo wa kufata mifumo ambayo Mungu anayoitaka, lazima nchi hiyo ipigwe. Kwa nini? Kwa sababu mifumo ya Mungu ina system ya kukuelekezeni kwamba ili mshinde mnatakiwa mfanye nini.
kama Iran.
Katika mfumo mmoja wa Mungu anasema wa'tasimu, shikamaneni katika njia ya Mwenyezi Mungu, msifarikiane. Mungu anakataza watu wasiwe makundi makundi. Mkiwa makundi makundi mnapoteza nguvu. Anachofanya Marekani sasa ni kuwatengeneza watu kutoa katika mifumo ya Mungu awaingize katika makundi makundi ili wasishikamane wakaiongoza dunia. Kwa hiyo Mwaisraeli, unajua Israeli hata Ukristo pale hakuna. Japo unasikia watu wanakuambia taifa teule, lakini Ukristo wenyewe hawautaki, wala Yesu hawataki kumsikia pale.
Asilimia
Kwa hiyo hawa ni watu walioshikamana kuhakikisha sehemu yoyote panapotaka kuwekwa sheria za Mungu ili ziongoze, wao watapambana na sheria za Mungu. Israeli ukiona pale Mashariki ya Kati, kitaalamu imetengenezwa na Waingereza na Wamarekani mwaka 1948 ndo linatangazwa pale kuwa taifa. Wale ni machotara tu wa Kiyahudi wanatangaza kuwa taifa. Kwa nini? Kwa sababu kuitaka Mashariki ya Kati wale Waarabu wasifike mahala akili zikakawa sawa, ili wakaungana. Wakishaungana watakuwa tishio kwa mataifa hayo yasiyotaka sheria ya Mungu.
Sijui Bato unanipata? Kwa hiyo wakatengenezwa pale, na ndio maana Mwisraeli anaua lakini haambiwi gaidi. Mwisraeli anaua lakini haambiwi kwamba anatishia nini. Isipokuwa mtu akipiga bomu tu pale anaonekana huyu sasa muhalifu, anatakiwa ashughulikie. Kwa hiyo Marekani wao wamejipanga kuwa super power, hawataki kuona sehemu nyingine yoyote inakuwa super power, na ndio maana Gaddafi alipojaribu kutaka kuiunganisha Afrika kilimpata nini? Aliuawa. Aliuawa kwa dini yake na akauawa kwa kile ambacho anachokitaka kukifanya. Kwa hiyo akauawa, wakapandikiza mtu ambaye atakwenda katika matakwa yao. Na ndio maana unakuta Marekani nchi zote za Kiarabu kaziweka mkononi na zote kaeka bezi zake kwa ajili ya kupiga nchi nyingine.